Naishi maisha kwangu kumfurahisha Mungu, naishi maisha kwangu kumpendeza Mungu, naishi maisha kwangu kumfurahisha Mungu, naishi maisha kwangu kumpendeza Mungu tu.
Nimejaribu, nimeshindwa.
Wakati huu msikilizaji, dakika ni 5 majira ya saa 2, na huyu ni Apostle Daniel ambaye anasikika sasa hivi, ambaye tuko na naye hapa ndani, lakini tuko na wawakilishi wake ambao watakwenda kujitambulisha na kuzungumza na huyu msikilizaji kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni saa 2 dakika 5 tu zimeipata toweka kwa asubuhi mshangwe kabisa. Niwakaribishe sana katika studio zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana, sogea kwenye mic.
Asante.
Pengine unaitwa nani? Karibu.
Kwa majina ninaitwa Yaeli Arnold Mwamaso.
Karibu sana Yaeli Arnold Mwamaso, pole na safari. Karibu kwa Jumapili ya leo katika studio zetu.
Asante, tunashukuru sana.
Naam, karibu. Utuambie kwa leo tutajifunza kitu gani na msikilizaji ajiandae na lipi. Karibu sana.
Leo tunajifunza kwa habari ya mapambo ya mwanamke aliyeokoka.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Kwanza tuombe. Mungu, tunayo sababu ya kuliinua jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu ambao unakwenda kusema na watu wako. Bwana, sema nao, usipunguze neno wala kuzidisha neno lolote. Ninajua wako watu wanaolia kila siku kwa habari ya ndoa zao. Leo Bwana umekuja kujibu majibu ya maombi yao. Yesu asante, tunaomba utuongoze Bwana. Amen. Amina. Mapambo ya mwanamke aliyeokoka. Kwanza tunatakiwa tujue nini maana ya mapambo. Yawezekana tu tunasikia habari ya pambo, mtu tu anasema pambo, pambo, lakini hatujui nini maana ya mapambo. Mapambo ni kitu chochote kinacholeta mvuto na kinaleta hisia. Ni kitu ambacho kinasababisha mvuto fulani wa mtu na kinaleta hisia fulani. Kwa nini mtu fulani anao uwezo wa kusema akimuona fulani akipita barabarani anatamani aendelee kumuona? Anacho kitu kinachomsababisha yule mtu aendelee kumuona, aendelee kumfurahia. Ndicho kitu tunachoitwa pambo. Kama mwanamke unao sababu ya kuwa na pambo. Hakuna ndoa yoyote ambayo inasimama kama mwanamke hana pambo zuri. Kuna pambo ambalo linaweza kumsababisha mwanamke awe mzuri kwa mume wake. Kwa nini leo hii ndoa zinahangaika? Watu wanahangaika kwa sababu wanawake hatuna mapambo ambayo yanaweza akasababisha tuwavute wanaume kwetu. Mwanamke unatakiwa uwe na mvuto utakaomfanya mume wako akae kwako. Tujifunze habari za aina ya mapambo. Kuna aina ya mapambo. Kuna mapambo ya mtu aliyeokoka, pia kuna mapambo ya mtu ambaye hajaokoka. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi. Maneno ya Mungu yanasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Shida sio kujipamba, shida ni umejipambaje na kwa nafasi ulio nayo wewe mwanamke uliokoka. Tatizo sio kujipamba, tatizo umejipamba na pambo gani? Mwanamke aliyeokoka analo pambo la kujipamba, lakini pia mwanamke ambaye hajaokoka ambaye ni kahaba analo pambo ambalo anajipamba. Lakini sasa mambo yamebadilika. Mwanamke uliokoka unang'ang'ana kujipamba pambo ambalo naye kahaba anajipamba. Ndio maana ndoa zetu zinahangaika. Ndio maana tunashindwa kuishi kwenye ndoa vizuri, Kwa sababu sasa na wewe unataka uwe kama kahaba. Biblia inatuambia vivyo hivyo na wanawake na wajipambe. Wanajipambaje? Mwanamke umeambiwa ujipambe, lakini tatizo umejipamba vipi? Tatizo ni jinsi gani umejipamba. Shida sio kujipamba, hata kahaba anajipamba, lakini je, wewe kama mwanamke uliokoka ni pambo gani ulilojipamba nalo? Biblia inatuambia mwanamke aliyeokoka anatakiwa ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, kwa adabu nzuri, kwa moyo wa kiasi, sio kwa kusuka nywele. Nyakati hizi wamama wanaona akisuka nywele basi ndilo pambo ambalo anatakiwa kuwa nalo. Kusuka nywele sio pambo la kumvuta mwanaume kwenye ndoa yako. Kusuka nywele sio pambo ambalo litamfanya mwanaume aje kwako, mwanaume avutike na wewe. Sio nywele, wala sio wanja, wala sio mawigi, wala sio kimini. Biblia inasema kwa mavazi ya thamani, mavazi ya wakahaba. Unataka uvae vazi kama kahaba na wewe, ili sasa mume wako avutike na wewe. Mwanaume havutiki kwa mavazi ya makahaba, havutiki. Mwanaume havutiki kwa hizo nywele unazosuka. Zaidi zaidi nywele ulizosuka ni uchafu, kwa sababu unaweza ukasuka wigi, umeweka wigi kichwani, limekaa mwezi mzima, mwanaume wa watu anageukia na upande wa pili, anaogopa kukugeukia, harufu ni kali. Unaendelea kupaka kila siku, unalipaka mafuta, unalipaka mafuta. Hapana, mwanamke uliokoka unalo pambo zuri ambalo ukijipamba hilo, mwanaume hata awe mwanaume wa namna gani atakusogelea. Hata mwanaume awe mkali vipi, atakuwa mkali kwa wengine, lakini kwako atakuwa mpole. Unalo pambo zuri mwanamke, usihangaike na mawigi yao, usihangaike na wanja zao. Hebu jifikirie, tangu umeanza kusuka mawigi yako, je, ndoa yako inaendeleaje? Unakuta kama ni makofi ni yale yale, unakuta kama ni ngumi ni zile zile, kwa sababu huna pambo la mwanamke aliyeokoka. Siku hizi mapambo ya wapagani yako makanisani na wala hakuna mtu anayeyakemea. Hata wachungaji wamenyamaza kimya, hawayasemi hayo, wamenyamaza kimya. Hawana muda wa kuwafundisha watu mapambo mazuri ambayo yatawasababisha wakae kwenye ndoa zao nzuri, wanayafurahia. Mwanamke uliokoka unalo pambo. Hata Biblia imetuambia liko pambo ambalo ukijipamba nalo hilo, ndipo watu watakuona wewe ni heri, ndipo watoto wako watakufurahia, ndipo ndoa yako itakuwa kama paradiso ndogo. Kwa nini tunashindwa? Ukigeuka huku, mimi ndoa yangu inanisumbua. Ukigeuka huku, mimi ndoa yangu inanisumbua. Ukigeuka huku, ni kwa sababu wanawake tumehama kwenye nafasi zetu, tunahangaika, tunashindwa hata kuwaelekeza mabinti zetu, kwa sababu na sisi tunahangaika, tunakuwa kama wao. Umeingiza mavazi ya kikahaba kanisani. Kanisa leo halionekani. Wapagani hawatamani kuokoka kwa ajili yetu, wanaona tunafanana nao, wanaona kabisa, yani hakuna tofauti kati ya sisi na wao. Kama ni mawigi na wewe wigi umevaa, kama ni wanja na wewe wanja unayo. Lakini sasa hauna kitu cha Mungu kinachomfanya basi yule ambaye hajaokoka basi atamani kuwa kama wewe. Hauna. Unahangaika na mambo ya dunia hii, unahangaika, unamaliza pesa zako bure, mpendwa, wakati hizo pesa zingetumika kumsaidia mme wako. Wewe mwanamke saizi wanaacha kuhubiri injili ya kweli, wanasema eti wewe mwanamke ni pambo. Wewe mwanamke umeenda kwa mwanaume sio kama pambo. Wewe mwanamke umeenda kwa mwanaume kama mjenzi, umeenda kwa mwanaume kama mlinzi wa mume wako, lakini unasema mimi ni pambo la nyumba. Wewe sio pambo la nyumba. Wewe mwanamke ni mlinzi, wewe mwanamke ni mjenzi, ambapo hizo pesa unazozipata hizo unazoenda kusukia mawigi, ungekuwa unamsaidia mume wako, mngekuwa mnanunua mji. Ungekuwa unamsaidia mume wako, mngekuwa mnafanya kitu cha maana. Lakini kila siku umekuwa sababu ya kumsumbua mume wako. Mimi nataka nikasuke nywele nzuri, mimi nataka nikafanye hivi.
Unakaa kwenye madraya, wanakukausha, wanakukausha, hata akili nazo zinakauka. Mwanamke, leo ugeuke. Mapambo ya kidunia, kila pambo lina nguvu yake. Pambo la Mungu lina nguvu, lakini pia pambo la kidunia lina nguvu. Kuna nguvu ya kumbadilisha mtu. Kwa mfano, haya mapambo ya watu ambao hawajaokoka yanavuta roho gani? Yanayo nguvu ya kuvuta roho fulani. Ukitazama saizi, wengi ambao wanajipamba, wanajilemba, wanakuwa kama vikatuni barabarani, wanakuwa kama mapepo barabarani, ndio ambao hawako kwenye ndoa zao. Utaona, yani ni wengi, kundi kubwa la wamama anasema mimi naenda kujipangisha. Ameshindwa kuwa na pambo zuri ambalo litamfanya mume wake akae kwake. Sio kwamba mwanaume huyo ni mkali, hapana. Sio kwamba mwanaume huyo ni mpumbavu, hapana. Sio kwamba mwanaume huyo ni mjinga kwamba hawezi kukalisha ndoa yake, hapana. Lakini kwa nini hautaki kuwa na pambo zuri ambalo litakufanya ukae kwenye ndoa yako? Ndio maana unahangaika. Sasa unahangaika, unaenda kujipangisha huko nje. Pambo linalo uwezo wa kuvuta roho fulani. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, 38 kuanzia mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema hivi: basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alizani ya kuwa ni kahaba. Pambo linalo uwezo wa kumfanya mtu awe mtu wa namna fulani. Umejipambaje? Wakati mwingine mapambo haya ni mapambo ya kipepo. Wewe mtu gani umepaka virangi vinini vinini, mapepo yatashindwa kukusogelea? Na ndio maana wanawake tumekuwa wahanga sana wa mapepo, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa sababu ya kuvuta mapepo. Pambo linavuta roho fulani. Huyu mwanamke alipovua mavazi yake ya ujane akajifunika usoni, alivuta roho ya ukahaba. Ndipo Yuda alipomuona kama ni kahaba. Kwa nini alivua? Wewe unatamani kuwa kama fulani, unatamani kuwa kama kahaba. Kwa nini mume wako amenaswa na kahaba? Usije ukafikiri kwa sababu ya mawigi aliyovaa kahaba. Hapana. Makahaba wana siri nzito. Makahaba ni wakarimu, makahaba ni watii. Ndio maana mume wako akifika kule anashindwa kurudi, kwa sababu amefika kule kahaba hajavaa tu mawigi, hajajiremba tu, hajavaa nguo fupi tu. Akifika pale anao maneno mazuri ambayo anamwambia mume wako, mume wako anashindwa kurudi. Ninataka nikwambie leo mpendwa, liko pambo zuri ambalo ukijipamba wewe mwanamke uliokoka, ninakwambia ndoa yako itakaa tu, ndoa yako itadumu tu. Utaitwa mwanamke mzuri, utaitwa mwanamke mwenye hekima. Pambo la kwanza la mwanamke aliyeokoka, utii. Nataka niseme na wewe mama, wewe unayenisikiliza, sisemi na jirani yako, mara huwezi ukajua jirani yako anahangaika na nini, huwezi ukajua. Ninasema na wewe mwenyewe mama unayenisikiliza leo, nataka nikuambie, yawezekana unaomba kila siku, haujui kama mawigi yako ndio yamekuwa sababu ya kwamba ndoa yako iharibike. Haujui kama wewe mambo urembo unaojiremba hakuna unachokifanya kwa mume wako. Unaona kama eti mume wako eti nikijibadilisha sura basi nitakuwa mzuri. Hapana, kinacholeta uzuri kwa mwanaume ni pambo ulilo nalo. Ninataka nikuambie pambo zuri ambalo ukiwa nalo hilo wewe mwanamke, hakuna mwanaume mjanja hayupo. Pambo la kwanza, utii. Utii ni kukubali kufanya hata kama hautaki, hata kama umechoka, hata kama haupendi, unakubali kufanya. Kumtii mume wako, mtii mume wako. Hakuna mwanaume mjanja kwenye kutii, hayupo. Hata uhangaike vipi, hata uende wapi, hata mwanaume huyo awe mkali vipi, Hakuna mwanaume mjanja kwenye kutii, hayupo, hayupo. Hata wewe mwenyewe mama tu, wewe unanisikiliza, umezaa watoto, una watoto 10. Yupo mtoto mmoja ambaye ukimwita wewe